Wanamfanyia sabotage mama wa watu. Kwa mimi nawaambieni ndugu zangu, leo hao viongozi wanaofanya, hawa viongozi mnaona wanatoa matamko kuhusu hiki kifo. Leo unamtuhumu mtu, unamtuhumu mkuu wa jeshi la polisi. Kutekwa kupo Marekani, watu wanatekwa. Hatukatai, sisi hatutaki kutekana hapa, na ndio maana rais amezungumza wafuatilie, na yoyote anayefanya matukio hayo asemwe, aweke hadharani kwamba hata Marekani pale wanateka na wana Scotland Yard, lakini bado watu wanatekana. Wana Scotland Yard pale Marekani, lakini watu wanatekana. Kamera za kila aina Marekani zimewekwa, lakini watu wanatekana. Lakini leo kutuhumu tu unaibuka kwa sababu ya mambo ya kisiasa, kuituhumu serikali kwa sababu ya mikakati yenu ambayo mmeianzisha kuanzia mwaka 2012. Na ndio maana nawaambieni, uliona Kubenea amemwagiwa tindikali. Halikufanikiwa sana kuhiti kwa sababu baadaye walikuja kugundua aliyemwaga ile tindikali Kubenea ilitoka makao makuu ya Chadema. Leo tukio langu mimi Joseph halifanikiwi kwa sababu niliamua kusema ukweli, na nikawaambia Chadema ukweli kwamba mimi siwezi kusema uongo kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo. Walioniteka ni huyu na huyu na ni Chadema. Leo niwaambieni waandishi wa habari, hautaona tukio la Absalom Kibanda. Ndio maana anasema hivi, hao watu wa serikali hawapati ushirikiano kwa sababu leo Kibanda amenyamaza kimya pale. Lakini aliyempiga, aliyemtoa macho Kibanda ni viongozi wa Chadema. Na ukifika mwenyewe kwa siri Kibanda anakuambia, ah, majamaa aliniumiza sana. Anaongea na watu Kibanda. Lakini hawezi kutoa ushirikiano kwa sababu akitoa ushirikiano ninyi mnabaki kumshambulia kwenye mitandao. Leo ndio maana unaona leo viongozi wetu wote wako kwenye Twitter, wako Instagram, wanawasapoti wale vijana 10 tu wa Chadema. Vijana ambao wanalipwa pesa kwa ajili ya kukashifu serikali. Leo wanampelekea memo Mzee Butiku, Mzee Butiku ongea hiki. Vile ni vimemo vinatoka ofisi ya Chadema, ongea hiki tutakuposti sisi. Na ndio maana unaona wanaweka kwenye mitandao yao. Kwa hiyo viongozi wengi au maskofu sijui nani wakina Dr. nani wale wanaweka, wanapelekewa vimemo, hebu sema. Ukishasema ndio wanakuposti pale. Kwa hiyo viongozi wengi wa serikali hawezi kupata ushirikiano na watu kama wakina Kibanda kwa sababu wameteswa, wamenyanyaswa. Hakuna kiongozi hata mmoja. Namshukuru sana waziri wa mambo ya ndani wa sasa hivi. Ameenda kwenye msiba, ametoa pole. Amerudi tena. Lakini sisi wengine tumetekwa na Chadema, hatujawahi kufuatwa kwa sababu sisi tulisema ukweli tu. Hatujawahi kufuatwa na kiongozi yoyote na kusema jameni pole. Hakuna. Familia zetu ziliteketezwa, sijawahi kuona kiongozi yoyote, kisa tu nimeitetea serikali. Mama yangu Sofia Mjema yuko pale Ikulu. Aliliita mara ya kwanza tukazungumza na akasema atanisaidia, kimya mpaka leo. Kova amezungumza kimya mpaka leo. Kwa hiyo naombeni, kwa vile mama ameshasema mimi niko hapa Chalinze, mnitafute, nitazungumza ukweli. Mumtafute Dr. Slaa, unataka ushahidi wa nini? Kwa hiyo matukio yote mama amesemwa, yaliyopita na yaliyopo, watu wauseme ukweli ili tutafute ufumbuzi wa haya mambo ya kuonea watu, ya kuumiza watu, kutekana, kutesana. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mama yetu kwa sababu leo tunamfanyia sabotage. Watu wanamfanyia sabotage rais. Lakini mimi najiuliza, kila siku najiuliza waandishi wa habari. Wameanza na Uzanzibari wake, amepita. Kwanza walianza kumpa tuzo wakiamini atafata ya kwao. Mama anapiga kazi, kazi zinafanyika. Wakaja kwenye Uzanzibari wake na Utanganyika, mama anapiga kazi. Wakaja kuwatukana watoto wake, mama anapiga kazi, nilizungumza. Wamekuja kwenye utekaji, wameyazungumza. Bahati mbaya anakuja kutokea huyu jamaa Kibao amefariki dunia. Kwa hiyo wamezungumza kuteka, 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 kuteka kwenye mitaa, na watu wanaozungumza hayo wapo, wanajulikana, polisi inawaangalia. John Mnyika tarehe 6 ameanza kuzungumza Kibao ametekwa. Tena ana ushahidi, anajua. Polisi mlishindwa nini kumuita? Kwa leo mimi nasema leo serikali ni kama inafanyiwa sabotage. Lakini mimi najiuliza hivi, kosa la Mama Samia ni lipi? Yaani mimi najiuliza, ninyi waandishi wa habari, kosa la Mama Samia ni kujenga daraja la Busisi Chato na kulimaliza, linaenda kumalizika. Hilo ndio kosa la Mama Samia. Yaani kosa la Mama Samia ni kufika